Na bila shaka kabla tujachukua mapumziko mafupi, tulikuwa tunasikiza ile kesi ambayo inahusiana na wale wanne, kina Cherera wale makamishna wa IEBC, na tumefahamu fika kwamba mrengo wa Azimio umejitenga, hautaki kujihusisha na kesi hiyo, lakini wamesema kwamba wataendelea.
Makamishna wa IEBC. Bila shaka mrengo wa Kenya Kwanza na wabunge wengine wako tayari kuendelea na kamati ile ya kuwasikiliza Juliana Cherera na wenzake watatu. Tutakuwa tunafuatilia taarifa hiyo kutoka kwa mrengo wa Azimio. Ila kwa sasa ni kwamba aliyekuwa msimamizi wa bodi ya uchaguzi ya UDA Anthony Mwaura ameapishwa rasmi kuwa mwenyekiti wa mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini KRA.
Naam. Mwaura. Na mtazamaji, Mwaura ameweza kuchukua ule usukani kutoka kwa Francis Muthaura aliyemaliza awamu yake wakati wa utawala wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, na pia Mwaura vile vile ataweza kushikilia afisi hiyo kwa miaka 3, na pia tumeona kwamba Jaji Mkuu Martha Koome alishuhudia kuapishwa kwa Mwaura ambaye sasa atakuwa anaongoza wakurugenzi wa KRA.
Wa KRA.